Tena TV. Zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 200 za mauzo ya gesi asilia katika kiwanda cha Toll Gas kilichopo wilayani Rungwe hayajulikani yalipo, hali ambayo imesababisha serikali kuunda timu ya wataalamu kwa ajili ya kudhibiti usafirishaji na mauzo ya bidhaa za kiwanda hicho ili kuziba mianya ya upotevu wa mapato yake. Hali hiyo ikampelekea Waziri wa Madini Mheshimiwa Dotto Biteko kufanya ziara ya kushtukiza katika kiwanda hicho wilayani Rungwe na kufanya ukaguzi ambao amebaini baadhi ya mauzo ya gesi hayaonekani kwenye kumbukumbu za kiwanda,
Sio hizi invoice hata mimi naweza kujaza tu. Sawa babangu. Mtafutie, alafu it's vague, vague by its nature. Nadhani kuna kitu mnafanya nyie. Yaani kichukua invoice moja kama hii, nataka nione royalty yake imelipwaje hii.
na kisha kutoa maelekezo yake ikiwemo kuhakikisha kila gari linaloondoka kiwandani hapo limewekewa lakiri ya Wizara ya Madini.
Tumegundua kuna karibu mauzo ya bilioni 1 na milioni kama 200 hivi hayako kwenye vitabu, hayaonekani. Kwa hiyo tumewashauri kwamba wazingatie kanuni na taratibu, kwa sababu hapa mfumo uliokuwepo walikuwa wao wenyewe wanajaza peke yao magari yale, wanasafirisha gesi peke yao. Sasa tutaweka utaratibu kuanzia leo, wakati wa kujaza mizigo kusafirisha, watu wafuatao watakuwepo, ofisi ya madini watakuwepo, na kuanzia leo tumeteua afisa madini mkazi atakayekuwa anakaa hapa hapa kwenye kiwanda hiki kwa ajili ya kuratibu shughuli hizo. Lakini wakati wa kufunga mzigo, mtu wa ofisi ya DC atakuwepo mmoja, kwa maana ya ofisi ya DSO, ofisi ya OCD, ofisi ya mkurugenzi. Hii itatusaidia kuweka rekodi vizuri kwamba mizigo wanayochukua ni hiyo hiyo ambayo tunaweza kuiona kwenye vitabu.
Akizungumzia swala hilo, msimamizi wa kiwanda cha Toll Gas Rungwe, Fred Mwambuluma, amesema serikali iliwahi kuwa na mwakilishi wake wa ofisi ya madini kiwandani hapo, lakini baadaye akaondolewa.
Kulikuwa na utaratibu huo zamani. Serikali walikuwa na mtu ambaye alikuwa anakaa hapa akiangalia nani zote hizi, jinsi tunavyozalisha, jinsi tunavyouza. Baadaye walipojiridhisha, wakajiridhisha kwamba sasa hawaoni kama kuna nani, yule mtu aka ametoka. Sasa kulingana na mazingira haya ambayo waziri ameyasema, na ndio maana na sisi imekuwa rahisi sana kukubali kwa sababu hatuna nani yeyote, hatuna intention yeyote kuhusiana na upotevu wa mapato ya.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Rungwe Dr. Vincent Anei anaeleza namna atakavyotekeleza maagizo ya serikali kuhusu kusimamia upatikanaji na usafirishaji wa gesi kiwandani hapo.
Kwa sababu lengo la kamati hiyo ni kuhakikisha kwamba kile kinachotoka kinasajiliwa vizuri kwenye documents za serikali na kodi ya serikali stahiki inalipwa. Na kodi za serikali kubwa ziko mbili, kuna royalty na service levy ya halmashauri. Ndio maana anakuwepo mtu wa halmashauri, mtu wa madini na watu wengine wa usalama kuangalia usimamizi na utaratibu. Kwa hiyo hilo tutalisimamia vizuri.
Mimi ni Amandus Mwakiwaja. Hii ni Tena TV.